Yani wako wanahitaji ushapu sana kwenye matukio. Kwa hiyo ni game ambayo Simba Sports kwanza kabisa haimhitaji Leonel Ateba.
Ndio. Ndio.
Hii game hii ni game ambayo haimtaki Leonel Ateba kwa kuanza naye.
Haimtaki kabisa. Ndio.
Narudia, kwa kuanza naye.
Ndio.
Ni game ambayo inamtaka Dese Mukwala aanze juu, kwa sababu ni game ambayo inahitaji mtu wa kutembea sana. Yule Dayo hana spidi, yule mlinzi wao wakati.
Ndio. Ndio.
Inahitaji striker mwenye spidi, striker ambaye anaweza kutengeneza mashimo mengi kumsaidia either Mpanzu au Kibu Dennis Prosper.
Ndio.
Even Budo SGR amekuwa kwenye kiwango bora kwa siku za hivi karibuni.
Ndio.
Na nilimsikia beki mmoja wa Simba Sports anakuambia mtu pekee ambaye ni msumbufu sana ukimwacha Kibu, ukimwacha Mpanzu ni Budo.
Ndio. Ndio. Okay.
Mazoezini akabiki kirahisi Budo.
Mazoezini.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni nafasi nyingine ya Simba Sports kuwa na uhatari eneo la juu kwenye kuwini nafasi za magoli kule. Kwa hiyo hili jambo Fadlu Davids anajua ataliendea vipi kufuatia mpango kazi aliouona mechi iliyopita, lakini for now mchezaji pekee ambaye naweza nikamwona akakosa hii mechi kwa kuanza kwenye first 11 ni Leonel Ateba, kwa sababu ni game ambayo inahitaji one chance, two chance utengeneze bao moja. Yaani kwenye nafasi tatu za kutengenezwa walau upate bao moja. Na Simba Sports wanapaswa kwenda first half wakiwa wanaongoza bao moja au wameshasawazisha zote, inawezekana wakapata hicho kitu, kwa sababu Simba Sports ni timu ambayo inashambulia sana kuliko timu yoyote katika michuano hii ya kombe la shirikisho.
Ndio.
So mimi binafsi sina mashaka kwenye kushambulia kwa Simba Sports.
Ndio.
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ni usiku wa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni na kuendelea.